Anonymous. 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 The Anonymous Podcast.
Hi guys, welcome to the Anonymous Podcast.
Bana jo, hii ni episode
Sijui so niambie.
126, episode 126.
Yeah.
Unfortunately, huyu mniga mwingine ameenda kupeana mimba na hii weather.
Hayuko man.
Na hii weather, so itabidi tu tumeshoot wase wawili.
Yeah, love birds.
Love?
Love birds. Anyways.
Utafanya nipige hapo kwa comment section.
Pole, pole. Mimi niko na mtu eh. Anyways, today we are doing 10 hot questions with Anonymous anavyojiita.
Anonymous person. In short, anajaribu kusema leo anataka kunianika.
Hadi mi naanikwa, like hadi mi naanikwa kwa hii podcast by the way. Na kunanyesha guys.
Sasa sijui kama audio iko sawa, atatusikia, mnatusikia kweli ama?
Hey, itabidi tu mtusikie.
Anyway, let's go.
Anyways, we chagua kwanza.
So, I'm taking the question, nafungua then nakuuliza ama wewe unaniuliza?
Eh, unaniuliza.
Oh, sawa.
Alafu mi nikichukua nakuuliza.
Na kama sijui English,
Ah, utajua. Si ngumu, nimeandika basic primary class 1 English. So,
sasa iko na side mbili. Oh, anyway.
yeah.
The most embarrassing drunk moment.
Eh.
Ehe.
Most embarrassing drunk moment.
Tudanganyi. Ehe.
Eh, nimekuwa na mingi. But most embarrassing ni nilienda home nilikuwa mlevi kwa wazazi wangu.
Ehe.
Na babangu akaniambia, unadhani mimi ni mjinga? Alinipiga kofi. Like nikiwa last year bro.
Eh. Eh.
Last year alinipiga makofi mingi.
Ehe.
Kai. Alafu unajua kitu enye ni amazing.
Eh.
Ati amazing worse. Naamka sikumbuki shit. Hata sikumbuki nilipigwa. Siblings zangu ndo wananikumbusha nilipigwa.
Uko umelewa mbaya.
My embarrassing moment. So naangalia hivi mamangu namwangalia tu aliniona nilikuwa mlevi. Babangu aliweka. Eh, ilikuwa embarrassing. Hiyo ni the most. Okay, niko na mingi.
Eh.
Partly yenye nilikwambia but hiyo ni worse. Eh, ya wazazi wangu ni worse. What do you mean? Eh? Okay.
Haya, sawa, next.
Next ni mimi.
Why isikuwe ngumu bana?
Next ni wewe. Tumesema hizi maswali mi najibu, pia wewe unajibu.
Oh, so pia mimi nafaa nijibu hii.
Eh, most embarrassing drunk moment.
Mi I think kitu iliwahi nipeleka home ni hii inaitwangaje, earpod. So the first time mimi kuzima ni earpod zangu ndio niliambiwa ilinifikishanga home. Like nilikuwa local, then I had some issues in between.
Aje.
So ushaona ile unalewa tu just because unataka ukuwe drunk, maybe you just fucking die ama something.
Eh, oh, kwani ulikuwa depressed?
Yeah. Yeah, nilikuwa depressed hiyo time. So, na jamaa msikunywe kama uko depressed.
So like most embarrassing moment yako ni ulienda home ukiwa drunk ama
Nilienda ni sijaizima mbele ya mabeshti zangu. So nilizima, ushaona ile nimezima mpaka wananiambia tema.
oh eh
Ile like, ushaona hizo mamemes zinakuwaga hapo hizo magif.
eh
Sasa ile tema. Leo utajua pombe si supu sana. Then wana record sasa hiyo saa.
eh
Ilikuwa like Artisto si yule mse anazimanga. Then nikazima for the first time hadi nikadoze. Hapo hivyo kwa hiyo local nililala nikasema ah.
wa all right.
Masango angeniona ingekuwa mbaya.
Mimi nilipigwa. Niligongwa. Oh Lord. Non-sexual thing that turns you on.
Sexual thing.
What is a non-sexual thing that turns you on? Mimi personally, kwa sababu acha nianze. A kind person, like sweet person. Like ule mse tu atakwambia unasikia njaa ama ni unataka flowers nikubaie, like nice things.
Jani.
Eh, enye ama mtu ananipikia, nikimwambia mi nikueleze ananiambia ah, hakuna shida, nitaosha vyombo, nitapika, yeah, like hiyo ndio inaniturn on.
Mi niko na kitu yenye, hebu rudia swali tena.
Non-sexual thing that turns you on, like kitu yenye mtu anafanya yenye ni non-sexual.
Mi I think calmness.
Calmness.
Yeah, calmness kwa dem. Yaani dem amechill.
Si kama mimi.
Yeah, alafu ako na some arrogance.
Unasikia si kama mimi. Like, so anitaki.
Yeah. Kama mwenye ako na some arrogance but ako na calmness.
Eh,
Yeah, anajua sahii Artisto mwenzie amechoka na kwa base. But sasa kuna ile arrogance ya kudinya. Unaelewa?
Eh, eh.
Nitakufanyia ile kitu utashangaa bro.
Eh, okay.
Hiyo.
Nice. Wewe next.
Mm.
Eh.
Yeah. Nifanyie wapi?
Iko tu
Majamaa, ingoso ni ngumu. Uliandika tu na nini?
si ngumu.
Ati how often do you pleasure yourself?
Eh,
How often? Weekly ama?
ati weekly. Like unanyonga, like ushainyonga, like question ni si dhambi.
Kunyonga si dhambi first.
Kuna mtu amesema ni dhambi. But like ushainyonga kama like hauna dem, like una feel this can't happen, like I need to release myself.
Yeah. Si ndio? Yeah. Si ni self love, so you just yeah.
Ushai
Monthly, most especially during this period.
ya baridi, lakini mbona si unaweza pata dem?
Monthly, yeah.
Like what do you mean?
Sasa dem tu msichana, mambo ni dem, sitaki msichana. Najitaka mimi mwenyewe.
At least hata ukinyonga unajua like bill ni yangu, hakuna mtu ataniambia nibuyie food, nibuyie drink, nibuyie.
Manze, mafuta ya kukamua mwenyewe, kunyonga ni 30 bob. Economy ya Ruto ni mbaya, mafuta imepanda.
Yeah.
Hata si
By the way, najua recently nimekuwa nikiwatch podcast fulani hapo na wako so open on in terms of ati ukisema ukibuy hizi roses na like sexual things ujifanyie, kuna orgasm unapata enye hautakuwa na mtu wako, sana sana kwa madem.
Ehe.
So sijai, by the way, sijai nyonga, I swear, sijai hata kujifinga fuck, sijai, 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 sijai.
What?
I swear, but nitatry very soon na buy rose, so mni plug hapo kwa comment section please.
But maboy wengi wengi yeah.
Eh, ni like
If you but kama unasikia pia umembao, you can just go and nyora na inakuwa tu sawa. Maybe sasa zingine mtu tu ako hapa. Remove that pillow. You don't want pillow on the podcast. Kumbe ako chini.
Ananyonga, ananyonga. Anyways, mi sijawahi, but ninataka kutry very soon. Na nikipata inabamba, ai, men out of the picture.
Yeah.
Out of the picture.
Unasema tu hivyo.
Eh, mimi.
It's you next.
Ya. Hii ni gani sasa? Acha nikague. Eh, na next time tukiwa hapa mimi full team ni truth or dare.
Yeah.
Hakuna truth truth, sahii ni truth or dare sasa. Like na si dare za kudance, juu hatuwezi dance, but dares.
Sawa. Sasa mimi ni mtu wa kanisa na
Wewe kwenda kanisa gani?
Nganya mimi na uombo ni Mona Lisa.
Maybe ya kina Kanyari.
Eh.
Have you ever dated someone and you regretted?
Sijai date mtu nikaregret. I think the kitu nishaifanya ni
Ama ushaikuwa na like an affair with someone uka regret or uko like, why, like I wasted my time, my body count, my everything.
yeah, hiyo ni instinct. Haya, nishaikuwa na hiyo encounter. Ni instinct zangu ziliniambia tu it's a no. Yeah.
Instincts pekee, si ati alifanya anything.
Hakufanya anything. Alikuwa tu sawa. Ushaiona ile like msee amejichocha. Ile sawa. Unaona? Alafu pia amekaa good looking, but now the cootie is not good looking as much.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa
Hey, ngoja ngoja, pause. So, like pussy si good looking as much as in, like explain further.
Kigongi. Nisha explain nikisema
Like ni like ni kama like she ni whole.
no, okay, huwezi jua kama ni hole mpaka uingie huko ndani.
Yeah.
But now the first expression unaona like the nipples ziko too everywhere. It's not giving like
No, na give kienyo kienyo.
hey, inakuturn tu off. But sasa unaingia pia ili you just want to come.
Because you're going to waste all the resources zenye umetumia kwa mse. So you just want to unapiganga shot moja alafu then uko like, I don't want it anymore.
Mm. Mm.
You regret, niko like ningetrust tu instinct yangu ilikuwa ninaambia nisikule ude.
Mm.
Na mimi na kiherehere yangu nikamkula. So kila time unakuwa tu hata sasa hutaki your niggas to know umeshaikula udem.
Mm.
Because it's embarrassing to you, to your dignity na vitu kama hizo. Yeah.
Personally mimi nikiongelea hivi story ya have you ever dated someone you regret? Hey, nimo nimedate watu guys, msinijudge watu nimedate, but I'm very, by the way guys, mi napenda mapenzi and I love to be loved right, but sijapata the right person, una get?
Shida yako ni maybe you are desperate for love. Mhm. Mm. Mhm.
So huyu msee
Mhm. Let me see. Yeah.
tulikutana na yeye ina record bado.
I'm not sure.
Hebu look hapo ina record.
Yeah, ina record sure. Thanks. Nitaongea tu naye baadaye. Yeah.
So like nishakwambia venye tulipatana na huyu msee tulipatana na yeye random kwa barabara, tuko na mutual friends.
Mhm. Mhm.
Tukapatana, hakuniomba namba, akanipata IG the next day, akanitext.
Mhm. Mhm.
One week later tumeenda date.
Mhm.
Ako like ako so loving, ako like, "Oh hi, how are you?"
Mhm.
Anani hold hands.
Mhm.
Nikienda kwa choo ananipigia, ako like, "Hi baby, how are you doing?
Mhm.
Niko fiti, I just wanted to check if you're okay."
So,
Na niko kwa choo, tuko na yeye the same place, but niko kwa choo.
mm.
Niko like, "Hey my lord, nimepata the love I always wanted." Hey, nikaanza kufall deep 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 in love. Na get like deep in love, like hata nikienda kwake,
Eh, no, kwa maana nawaambianga ukienda simu anza na shallow end, usiende deep end.
ananiambia, "Ah, ah, you want to go home?"
Mm.
Namwambia home ni hapa tu. Ako like, "Hapana, huwezi enda home, you need, unafaa kupanda bike."
Mhm. Mhm.
Niko like, wewe msana nakupenda. 4 months later natextiwa IG, tan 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 tan, ati, "What is your relationship with blah blah blah?"
Mm. Mm.
Niko like, "Why are you asking me? Ndo muulize."
Mhm.
Nikaenda nika screenshot as a fool I am.
Mm.
Nika screenshot nikatumia ule. Mimi ananitext, ako like, "Achana na huyo, ni mwendawazimu."
Mm.
Baby mama, baby mama. Na immediately kwanza alikuwa ameniambia story ya, "You know my best friend has a baby mama na ako na girlfriend, najua ambia aje girlfriend."
Mm. Mm.
Sasa mimi niko like mimi tena akaniuliza ati
Mm. Huyo mniga ni smart.
akaniuliza, "Wewe unaweza fanya hiyo kwa hiyo scenario?" Mimi nikamwambia mimi siwezi kupigana na mtu ako na mtoto.
Mhm.
Akaniambia, "Unfortunately that person is me." Eh, roho yangu inavunjika.
Mhm. Aha.
After that akaniambia ati, "Oh, you know my baby mama amesema
Mhm.
tusipatane kwa sababu ati siwezi kuja kuona alafu niende nione mtoto." Mambo mingi kaingilia kaingilia.
Mm.
Mimi niko like, dada yako ni gani? Hutaki kupatana na mimi, hutaki anything. Akaniambia nipe time.
Okay, nimedate watu.
Akaniambia nipe time ni deal na baby mama.
Mhm.
One month zimeisha, 2 months zimeisha, 3 months zimeisha, 4 months zimeisha.
Mm.
Anarudi ati, "Oh hi, how are you?
Mhm.
Can I come where you're working?"
Mhm.
Oh, nikamwambia sawa, come.
Huyu jamaa ni Mjaluo.
Ni Mdigo wa huko Mombasa.
Mhm.
Akaniambia, "Can I come where I'm working? You are working?" Sawa.
Mm.
Akakuja akabuy cocktails and nilikuwa mixologist at that time.
Mhm.
Alafu apparently mimi nilikuwa nisha move on like 2 weeks ago.
Mhm.
Nimesave hadi mtu babe. So unajua mambo yangu, nimesave mtu babe. Simu hata ianze kulia.
Msichana shida yake inakuwa nini?
Simu hata ianze kulia ilie. Ati babe kwanza ka record.
Eh,
Nilikuwa nimemwendea nini cocktail. So akakuja akaniambia, "What is this?
ehe,
So you were playing me all around." Nikamwambia, "Umekaa umeninyamazia." Najua msee hakuwa ananiambia hata hi. 4 months hajai niambia hi, how are you, how are you doing?
eh, mm, ehe,
Si niko na valid reason mbona nilimove on.
mhm,
Haya. Ati hivyo mwanaume analia hadi analia ati nimemove on haraka, alafu akaenda akaninyamazia. I regretted ever dating that person. Juu nilidhani hadi nilikuwa nimeambia mamangu, "Oh, niko na boyfriend."
mm,
Unajua mimi nikipata boyfriend naendanga naambia mamangu, "Mama, niko na boyfriend nini." Ati kwanza alikuwa ameniambia ati hauwezi endelea kulala ku have sleepovers and I've not met your parents.
eh, mm,
Naweza kutana na mzazi wako on Sunday.
ih,
Hey, man, hey, mimi makai Jesus.
eh, Na vile mimi nakwanga like hata ukiona mama yangu, yani umeona mama yangu maybe ni accident.
Ama maybe ni kuoa serious. No?
Eh, kwa show wewe ukitaka nini, like if you are very serious with that woman, the same the same.
Like kuwa serious.
Because no.
Alafu unajua the most embarrassing thing ni gani? Sijaambia. Najua hii ni place ya ku open up. Siwezi ku open up.
Tuko therapy session.
Msee aliniambia ati ameni text last week Snapchat
Wow.
ati, you know, I miss you. I miss you, I miss seeing you squatting. I miss seeing your sijui having sex with you. Stop pretending that pussy is mine. So, huyo girlfriend wenye amekuwa akipostiwa hapo ni mimi. Ndio anakucheza, yani alinitext kwa kwanza ati tunaweza cheza watu wetu. Niko like, bro, I don't cheat. I don't cheat.
Eh, ni mbaya. Nairobi.
Nairobi.
Yule ananipea.
Hey. Sasa Snapchat yake ana snap tu dem yake alafu ananitext ati tunaweza cheza watu wetu.
Eh.
I miss you.
Niliwaambia hizi stori za kupostiana.
What do you mean? The fuck?
Hizi stori za kupostiana pia.
Mimi hata siwezi post mtu. Kai, siwezi post mtu sahi.
Mbona?
Tunanijua mambo. Kai, nyi mmeona watu wangapi? Nimewapost, wapost, wapost, I work. Afa, maybe yenye sita post ndio ina work sasa.
Ukiacha tu kuwa desperate for love, utakuwa tu sawa.
Ukipunguza maringo tu, wacha kupost watu. Taenda mbali. Tanona kango ima.
Eh, majamani mbaya. Ni mimi, si ndio ama ni wewe?
Ni
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Yep. Have you ever cheated on someone? Cheating in terms of what? You dating? Ama
You your date? Oh, okay. Usiseme, tuseme tu in general. Like ushai cheat na nini ilikufanya?
yeah, nishai cheat on myself. Ile story nilikuwa nakwambia. I was cheating on myself because of hiyo ya you feel like not fucking this person, then you fuck them, then you regret.
Story gani? Mimi sijui.
That's cheating on me. Because ina dignity yangu mimi nafeel nikaa mzee, imeenda on the ground kabisa, six deep.
Mi mtu aniambie kama hii ni cheating. Anyway, mimi sijali. Life is short. Unaget? Sijali, mkinijudge, I don't care.
You should.
But nimekutana huyu msee.
Si mimi, ndio.
Si wewe.
Ni point nikashangaa.
Huyu msee, like msee random. But mi na feel vibe yake, na feel everything, tunaenda out. Ni good person. By the way, mi sijai sema mtu ni bad person. Watu nimekutana nao ni good people.
People are bad also.
But sasa imefika point tumekaa, najua mimi before hata tukuwe na any intimate thing apart from Kenya nimekwambia, mi hu take time kujua msee. So nikaona, msee ni mzuri, msee ni mzuri, msee ni mzuri. But kwa roho yangu nilikuwa na feel, hey, something is wrong, something is wrong. So time yenye tumeenda ya kufanya ile nini, like ile kitu, like ushaikutana na kitu inatoshana, like watasema unajua wanaume wanajidefendingi, watasema maybe we ni mtaro sijui nini, but nimekuwa na watu wanani feel like wanafanya ni feel vizuri, unaget?
Omena. Omena.
So
Ndio kwa maana nawaambia omena tu tu. Wanasema omena tu.
hii yake for real ni ndogo, like ni ndogo. Niko like aki naona mental yangu, naona mimi siwezi kuwa na yeye anipei vizuri.
Kwani wewe unataka kitu kubwa inatoshana aje?
Aki ukiona tu mtu ako na mimi jua ananipea vizuri, like jua siwezi kaa na mtu hanipei vizuri, inani affecting mentally, unaget?
Wow. Yeah.
So apparently nikapigiwa simu,
Sasa tuseme sasa wewe uko university, wengine wetu bado tuko primary school.
niko like mi nitakuwa tu affected. Naona wale watu unasemanga tutavumilia, ati anakwambianga, you know I'm going through something, I will fix it. Juu mi nakuulizanga rada, mbona ufanyi, mbona game yako inabo?
Wow.
Unaget? Mi nakwanga tu si direct. Mbona game yako inabaka? You know I'm working on things. Mi hapana, mimi hapana, nilisema tu huwezi. Mi nikaenda tu nikakutana na mtu mwingine mwenye alikuwa ananipea vizuri. Hiyo ni cheating.
But at least amejaribu man, unafaa umpe hata makofi kiasi. Huyu jamaa.
Hapana, hapana, huwezi.
Wewe unadhani kufanya tu kiuno?
Ona, uko na dick ndogo, unakaa for 2 minutes.
Kunengua si rahisi.
Okay, 1 minute, for 2 minutes nimekuongezea.
Kwani wewe unataka msee akae kwa kuchi yako for how long?
Hey, hapana, tunamaliza round ya 5 minutes, tunapumzika.
After 10 minutes tunarudi. Like hadi tuchoke.
Hebu take me through how you initiate sex.
Mimi
Mhm.
apparently apart from hiyo mwenye anakushow, mi nimekuwa tu nikipata watu wenye wanapenda sex. Unajua, like mtu mwenye tuta chill, tukulane, tupike, tukulane, tupige story, tukulane.
Sasa unatakaje mtoto wa primary school abehave kama msee wa high school?
Kwani ni wa primary? Huyo mtu ako 30. 30, wewe uko how old?
Me, I'm old enough.
Hata uwezi hujafika 30 but unajua game yako ni mzuri apparently.
Ah, mi game yangu si mzuri. Acha niweke tu mkono juu. I'm still a nursery kid.
Mzuri. Kama ushaikuwa na huyu anonymous, please can you comment down na utuambie si ati utuambie, tupe fire fire
Mhm. Mhm.
ama ile emoji ya coldness. Anyways, apparently so hiyo ni cheating, like nilienda kwa msichana anipee vizuri.
Mhm.
Sasa nikwambie huwezi kuwa na mtu mwenye hakupei vizuri.
Ukaacha mse. Na huyu mse mlianza kudate na yeye mbona kama ulikuwa unajua kupay vizuri?
Hatukuwa tumekula. Unajua unajuana na mtu for a month, anakupeleka out, unaenda out, mnaongea, una get.
Mm.
Alafu sasa siku ya kwanza kukumpea,
Basi relationship yako basi inafaa ianze na sex. What do you think? Eh, inafaa ianze watu wadinyane ndio sasa muamue kama cause mbona kupeleke hizo date zote alafu
Tuendelee, tuendelee. But mi na feel acha nikwambie, unaweza kuwa na dick ndogo, dick medium, dick yenye ina make sense, but unajua game yako. Unajua game. Kuna wale watu wajui game, like ako missionary pekee, ukienda kumpea back sasa ako like, nishamwaga, like nishamwaga, nishamwaga.
Si amejaribu hiyo.
Ai wewe kwenda huko.
Cheki, huwezi taka ati nini? Mtu aje. Unaona vile Chelsea wanang'ang'ana hivi Garnacho atacheze Champions League na ni msee wa EPL.
Please. Please. Please, girls, defend me on this. Defend me on this.
Anyway, relationship yake tumeamua inafaa ianze na sex ndio waamue kama mnataka kuendelea.
Ndio. So, what's your secret fantasy? Enye hujaifanya. Okay, enye maybe ushaifanya au hujaifanya, but secret like
I think lap dance. Hiyo ndio kitu natakanga.
uende tu nini, like inaitwaje, like strip club.
Because mabeshte wangu wamepropose na wanaendanga na hiyo time inapata time wanaenda mimi saa nishazima. So inabidi tu nilale. Ile nataka tu kuona hiyo lap dance tu niseme, okay.
Si uone ufanyiwe.
Yeah, yote tu zote tu vitu zote.
I mean, mimi sasa for now ni mingi, but for now nataka tuende Mombasa.
Yeah. Hey, you see, huyu msee game yake iko huku juu. Alafu wanataka wasee wenye wako.
Nataka tuende Mombasa, tukue kwa resort yenye iko near the beach, alafu like tuseme mlango ni glasses, alafu tukulanie kwa like tukiangalia beach, tukisikiza music. Unaget like
Hey,
gosh, you know what I mean. Like,
you are on some kinky shit like hey.
hey, I know. What do you mean?
Ni mbaya jamani, ni mbaya.
Hey.
Ukikuja huku usikuje tu na kichwa, kuja na mkia pia.
Like,
Yeah, I think nakuanga na hiyo nini jo, nimeshinda nimepigiwa story. Hiyo time unapata by the time manze tu ehe, bado umeanza kulewa tu saa ngapi? Saa 8. Unaona sio wanaweza take their liquor, me I can't. So unapata hiyo time sasa now they want to go to the strip club huko downtown. Mimi siwezi fika huko manze. But sasa hiyo story niko like, I love somebody. Naweza tamani nifanyie lap dance nione. Yeah, some kinky shit manze.
Anyways, mi yangu ni hiyo. Guy, like, what do you mean? Kai, nikiangalia tu, mi napenda beach, mi napenda tu nature. Hata si lazima ikuwe beach by the way, inaweza kuwa tu like place green, nature, unasikia chirping of birds.
Wewe ungekuwa na nini OnlyFans sasa ungekuwa tunawatch watu wengi.
Ningekuwa nimeomoka, najua sasa ningekuwa kama Alicia Kanini GLE. Unajua Alicia Kanini ako na GLE?
Walai?
Sasa uko huyu uko updated. Huyu anakuwa huyu ni millennial huyu.
Manze I'm old.
Me as a Gen Z, acha ni muupdate.
You can see I'm just chilled, eh?
Beda kuna GLE.
Yeah, vile nafaa, si mpeleka poa. See you next.
Anyways,
Ni wewe, si mimi ndo nimesoma hiyo swali.
we fantasy ni nini?
Mimi ndo nimesoma hapa.
Fantasy. Secret fantasy ni nini?
The next question. Have you ever had a crush on your friend's person? Ah, hii ni Najua, najua.
Like seme Edu hayuko leo. Unaget? Hata si lazima ikuwe Edu.
Yeah.
Any other person. Umewahi kuwa na crush on someone. Si crush ati crush but ushafeel, oh, ningekuwa demu yangu. Ama ningependa kuwa demu yangu. Ama ningepata mtu kama huyu. Chali.
Yeah, nishaikuwa nayo, ni part of life. Imenihappenia but it happened, yangu ilikuwa ni mbaya in terms of it happened that nimejua huu msee recently, then nikakuja nikajua msee wake, si ati yeye ndo aliniintroduce kwa msee wake, una get?
Oh. Hiyo ni valid.
So ile time si hata valid ati napeana excuse, ile time yenye mi na huu mniga tunaanza kukua like close friends, ndio sasa nikakuja kupatana na mwenzi yake in that period. But sasa ile time nimechill hivi ndio niko like, na wewe unajuanga aje huyu dem? Ati si tuna nini, niko like, niko nimeweka ex yangu hapa. And then we just tuongea hivyo tu. Ilikuwa imehappen tu in the same field. Ile like, huyu ni yangu, tumejuana fiti fiti, tunagoteana, tumeanza kuwa close one month. Then nimepatana na msee, but hujui ana date huyu msee. So uko like, niaje uko fiti, mnachill, mnachill, mnaongea, mnaongea, alafu one day unapatana na mmoja wake, unapatana na yeye, na msee wake. Na by the way, rada, wewe na msee kwani rada, ati, si you're dating. Hivyo tu.
Like, lakini sisi kwa mademu ina happeningi mara mingi, like sema chali yako amekuinvite kwanza place yenye mabeshte zake wako, like, huyu ameiva, basi uko like, acha ni chill, nisi, but ina happeningi mara mingi.
Sio ni mbaya. Hii ni mbaya, 'cause siwezi, like, mi I think,
Unajua crush ni crush tu ile ya sikupendi but unakaa vizuri. I wish I met you wa kwanza. Una get that. Sasa tutadu.
Manze yenyewe tutadu. We, tumekunoki sasa utadu.
Nothing. Tutadu. Na niko na mtu, niko na beshte yako.
Tutadu? Tutadu? But ni mbaya. Alafu unajua sisi una realize, kwanza yangu ilikuwa mbaya because I'm in the middle of this shit. Yeah. I know I don't want to put like it directly. I know this person. Yani hayuko serious na huyu msee. But tu msee mwingine ako serious na huyu msee. Niko like, sasa hapa nafaa ni do nini? Sitaki kupeana hint sana.
Man. Oh, okay. So nini? Nini? Wewe. Have you had a one night stand? Ile one night stand yenye one night stand hamjaipatana tena. Unaget? Hamjaitafutana, hamjaifanya anything.
Sijai. Sijai. Sijai.
But basically apparently hata mimi sijai. Ati one night stand ya hatujaipatana, hatujaitafutana. Trust me, mimi like tunaweza kuwa tumepatana leo, tulale leo, but nitapata tumetafutana. Na ikuwe something more. Na get? But ati one night stand hatujai tujuani, tumepatana, tumekulana na tutafutana.
Yeah.
Zi. Sijai. But this sijai. Funny thing. Sijai kuwa na one night stand.
Yeah. I think mimi nimekuwa kwa relationship sana, so that's why. But sahi, hey, nigga is on the field, man.
Yeah, okay.
Nigga is nastaki sahi.
Tutolee mtu wetu kwa soko. But soko ni chafu.
Maybe next year, ama next year but one.
Yeah. Ukiwa ready.
Mapenzi ni mbaya.
Na sisi tutakuwa tu hapo.
Nitawalika manzi mlete ma diapers.
Na diapers na pia tushoneshe manguo supu.
Ni vile tu story za kina Njugush pia ili
Hey, imetuvunja roho. Oh.
love is very marach.
Acha tu to date. To date for life. To date for life, una get? Nipate mtoi. Sema tuna date na wewe, sio? To date. To date tu. Nipate mtoi, bado niko kwangu, uko kwako. Unakuja kwangu weekend kutoka job, mimi nakuja kwako weekend. Bado mtoi yako, si hakuna tuna una get like tunajenga empires together. Unajua hii inaenda kwa account yangu, hii inaenda kwa account yako. Wewe unajenga nyumba yako, mimi najenga yangu. Hakuna mambo ya tunaoana tunaishi pamoja ati nyumba tunaenda kwa koti, nyumba ikiangaliwa iko kwa jina ya mama ya bwana.
Apparently mademu wengi wameachilia shit. So mi pia niko open. Niko open to Hiyo msee ananishow, si lazima tuishi pamoja, but tunaweza nyanduana tu tuki.
Oh, like, Sila aki mi na feelingi tu kuishi pamoja. Mi hata niseme wazazi wangu wanasema hivi sasa. Mimi familia nimetoka sitaki kuolewa. Unajua mamangu na babangu nikawa na date, wako dating stages bado na wako 40 50. Mamangu anaweza toka hata 4 months. Imeenda.
No wonder relationship yako.
Naenda hata ameni block. Ni kama mimi ndo nimemkosea. Anani block mimi. Like what?
No wonder relationship zako ziko hivyo. 'Cause siko baya, but tunaambiwanga if you come from a family that imekuwa stable, don't marry into a family that haijakuwa stable. Because mimi vile mimi nimelelewa na vile wewe umelelewa, it will be different. Me, I used to see.
But mi na believe personally mimi I am breaking ties. Break very like mimi sitaki una get like sitaki kuona niko in the wrong place and still stay in the wrong place. Una get? Ama sitaki kuona mtu ananitreat vibaya. Na acha nikwambie, my mom and dad love each other so much, but kitu yenye inakujanga in between ni money. Ndio maana mimi niko so focused on making my own money.
Si hivyo.
Si ego, wase wanapendana as in love birds, like love birds. But mamangu wako like, "Hutaki kunipea pesa, kesho naenda kwetu."
Wakipatana tu hivi.
Unajua ile tu bado teenage tu ni kama wako enjoy hiyo wakiwa hapo, yani bado
Ni mbaya.
sahii wako like unajua but ni like mi nataka kutafuta do kwanza, do si do pekee, do mob.
Do ni wasa wanatafuta. Unajua mimi nashangaa do ya mademu inaendanga wapi? Juu sijaielewa. Because every woman is looking for money.
Hata mi sielewangi.
Na hiyo do ukiwapea hata sionangi inaendanga wapi. Hebu tuambie leo, hiyo do ya mademu huenda wapi?
Mi sielewangi.
Juu sielewagi. Eh? Hata masaa yako ukimpea do, bado hana do.
Mi sielewangi.
Like,
Haya.
unapelekanga wapi hiyo do? Unafanyianga nini hiyo do?
Hata si hatujui. Hata mimi hata siwezi jibu.
But you still want more. Hata ukipewa ingine bado you still want more.
Siwezi jibu hiyo swali. Hiyo swali ni
Best sex position.
anza.
See, I think hii mtu anafaa tu find out. Hii we kuja tu ujue man.
Sasa kuja juu ajabu kusema acha ujinga. Kwani kila mtu, like all the people watakuja wajue.
Kuna hii inaitwanga scorpion maua.
Scorpion mauano.
Hiyo.
Hebu niambie ndo niende nijaribu leo. Leo with my man.
Scorpion maua no, ni kama scissors, but si scissors. Ni half scissors. Ni kama burpees but not burpees, half burpees. Sasa unafanyanga zoezi unajua ukisema hivyo. So ni kama scissors but not fully scissors.
Scissors najua scissors ni wewe uko hapa. Umeangalia hii side, no? Na yeye ameangalia hii side.
Scissors ni hivi.
Hivi. But sasa hapa aje?
Alafu sasa ni hii moja iko hii side, it's not complete.
Oh.
Ni kama imewekwa hivi lakini hii mguu ingine ilikuwa iende huku but imerudishwa huku.
But oh.
Yep.
Ati ilikuwa iende, ilikuwa ikuwe hivi.
Scissors ni hivi, ni makasi inakatanga aje. When you're doing scissor strokes ukiwa una swim.
Like ni hivi.
But sasa ilikuwa uswim, but sasa badala uswim perfectly una swim kombo hii side.
So
Ni kama unataka kukunja mtu but hakunjiki.
uko juu.
Yeah, uko juu.
Uko okay, uko juu. But sasa
It's like the dem ako missionary, but hayuko mission.
so moja iko chini, moja iko juu. Hivyo ndo unamaanisha? Nice. Mimi reverse cowgirl tu. Mimi niko juu, wewe uko chini, mimi nimeangalia hii side.
Yaani unataka kufanyia hadi watu kwa kamera. Ati uko?
Mimi niko juu. Like venye wewe umekaa, so mimi niko juu yako but nimeangalia mbele. Una get?
Oh, huko.
Una get what I'm saying?
Ni wase wengine ndio walikuwa na explain wapate like.
Yo,
Ni vile hatuwezi fanya, watu wako na watu huko.
watu hawezi fanya. Kila mtu ako na mtu wake.
But we angalia tu, unaona vile mimi nimeangalia hivi lakini yeye anakuangalia.
What? Alafu sasa yeye ameangalia kamera. Yeah. Hiyo ni favorite
Yeah. Mbaya. So you like riding people.
Sipendi, but sasa hiyo ndo favorite juu ndo inanimake nifike hizo places, high points, you know, highest peaks.
No wonder you want inches. Because I'm trying to imagine that position really needs somebody with inches.
Yeah.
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 Ni mimi? So tuko ya second last. Do you have any ex you can go back to and why? Usitaje jina. Sema tu na reasons why.
I think right now siwezi rudiana na ex wangu yoyote.
Kwani wako toxic wote?
Si watu wako toxic because msee mdate alifanya nika realize like right now I know who is into me for me and who is into me because me ni artist, who is into me blah blah blah. Give it a chance.
By the way, funny thing, Artisto ni artist. Najua na ishingi kamera tu ingeweza kufika hii kwa hii kamera hii mzee.
Ah, yeah. Hiyo ni sacred, hiyo painting ni sacred.
But mi na feel every time una from next episode tukipost lazima tupe na art yako moja.
Kitambo zilikuwaga ni vile tu pia space and all kind of stuff.
Yeah, but like hata kwa like unaona kwa 30 seconds clip like tunaonyesha tu like ni zooming iwekwe hapo katikati, unaget?
I can plug them. I can plug them sahii.
Na uwekwe handles zako.
Yeah, ndo nasema I can plug them sahii nishafungua website ndo sasa inaweza kuwa live inajiita rafikiartspace.org. You can go there personally, kuna Artisto, you can go there. Yeah, and don't forget to follow Anonymous Podcast manze. Hiyo ndio kwa maana tuko hapa manze.
And subscribe.
Hiyo ndio kwa maana tuko hapa.
Na msubscribe. Subscribing is free. It's very, very free.
But by the way, imebaki only a few people then tufikishe 1K. Yeah, so sijui mnangojaga nini.
Please, guys. Hey, please, subscribe. Subscribing is free. To watch, like, ndo mkuwe notified with other episodes that are coming up. Please subscribe, like, share, comment.
Yeah.
Okay? And tell us vitu mnataka tufanye.
Sasa kitu?
Unaget? Maswali mnataka tufanye, vitu challenges mnataka tufanye pia.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ulikuwa umeuliza nini?
Wewe, nilikuwa hapo hiyo swali ilikuwa do you have an ex you can go back to and why?
Si sasa si up to you pia. Mimi nimesema siwezi because kuna vitu zilikuwa zi happen for a reason and you have to learn.
Ngoja, umesema? Oh.
It's a learning curve. So if you can't, ukiangalia hivi nyuma utageuka chini. Kama ule msee fulani wa Bible.
Lot.
Yeah, so we move as we move manze. You regret nini nini.
Yeah.
Yeah, and that kind of stuff.
Mimi niko na ex naweza rudia wewe. Like kai ningechoma.
Ninge beep tu hapo.
No, niko na ex naweza rudia na ni reason ni ako calm, but mtu niko naye recent ni calm, but tumesema ex kama mwenye unaweza rudia.
Oh, dhani huyo msee mwenye unamdate sahii akisikia hii story atasikia vibaya ati unaweza rudia ex wako.
Sijasema naweza mrudia, nimesema do you have an ex you can go back to? Nimesema yes kwa sababu alikuwa calm, but mtu niko na yeye pia ni calm, una get? But kama ni hiyo case, ni swali tu niko na ex ningerudia juu alikuwa calm.
Naelewa tu.
Ningejibu hivyo during nilikuwa time nilikuwa kwa toxic relationship.
Utaniambia off camera, si ndio? Oh.
Unaget? Time nilikuwa nikienda hadi choo, mbona kuna echo? Oh, niko kwangu.
Alikuwa insecure.
Mbona kuna echo? Hey, sitaki hivyo, sitaki. No, no, no.
Ni mbaya.
Sitaki ati ananipigia brother zangu, sister zangu, ni mbaya. Hapana, mimi sitaki. Please, I want a calm person. Na uzuri nimepata sahi. Yeah.
Vile inafaa. Vile inafaa.
The last question. No. The last question, yeah.
Si wengine wetu hatuwezi rudiana.
Subscribe, guys, subscribe, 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 subscribe.
Biggest regret as a teenager. Ama as a teen.
Yeah.
Oh, ni mimi kwanza, si wewe?
Wewe.
Okay, mimi as a teen, the biggest regret ni nilitamani sana nikiwa heartbroken when I was fucking young. Because nilikuwa nimelearn a lot of things.
Kama mimi. Oh. Anani admire.
Uko na mtu wako? Yeah. Yes, sasa hiyo age ningekuwa heartbroken at that age because mimi nilikuwa heartbroken in I think around 25-ish. Hiyo ilikuwa too late.
Mi niko, lakini unajua nilikuwa heartbroken lini? Unajua? Unajua when I was very young. So I like I many built kukuwa the strong person I am right now.
Ukikuwa heartbroken mwanzo mapema, inakubuild, unajua hii ni part of life.
Yeah, unajua.
But ukikuwa heartbroken late manze,
Na hadi clean, like clean, anajua sasa hivi tunaongea na yeye, anajua mimi nimekuwa tu kwa worst relationships. Anajua hata ni akiongea tu anaongea out of experience, out of mi niko like I don't care. Unataka kwenda out uende ulale 3 days.
Yeah, alafu pia loyalty manze, loyalty ina depend ni kama siasa manze. Loyalty ni Ni mi na benefit aje?
Kama politics. Yeah, mi na benefit aje?
Mtu atakuwa loyal to you towards, unaona kama sasa hii tunaweza sema maybe one time. Si ndio? Sasa niiweke in a political way.
Yeah.
Naweza sema one time, one time. But nikiitwa huko manze nipewe kitu kama 500K. Na mimi sijaiguza doka hiyo.
Unaitikia tu.
Unaona? Sasa loyalty yangu
But utarudi, utaitikia, but utarudi kwa hii one time yako. Unaget like ni kama politics at the end of the day.
So relationship pia ni almost something like that.
Yeah.
Unaona vile mse alisema huko hapati good dick na kaona huko anapata good dick na akasepa. So I wish I was just heartbroken when I was fucking young. Vizuri.
Anyways, ndo tumewambia if you want us to do more challenges, what do you want us to do? What do you want us to give you? Whether tutakuwa entertained and grow our channel as well. Tell a friend to tell a friend to subscribe. You know? And we love you so much, guys.
Manze.
Mkiona kitu tumesema wrong, a comment, tuta correct next time. Tutasoma comments zenyu. Yani tunataka hapa I feel home. Hapa ni openness. Hapa ni everything openness. If you want to come to our podcast and talk about things, you can as well DM us. Tunakuschedule kwa podcast ukuje. Unaget and talk about life and be open. This is an open space.
Yeah.
Hakuna judgments. Unaona mimi na Clint anajua vitu zangu, but we are very open. We don't judge. Okay, we judge behind the camera, but hapa we don't judge. We don't judge.
Yeah, mi ni big bro yani, in short.
We ni big bro. Like I'm sure everything.
Yeah.
And please subscribe again. Subscribe. Do you know the really easy, very easy thing? Bora uko na Wi-Fi on. You just hit that notification button.
Manze, finya hiyo kitu kama vile unafinyanga mwezi yako. See you on the next one.
Nifinye tu. Finye tu and watch with your babe and correct us. Bye, we love you.